Jumatatu kutakuwa na press conference ya makoch wa timu zote mbili pamoja na manahodha. Tutawatangazia venue. Lakini jana Clifford alinitumia message, Clifford afisa habari wa TFF, akiniambia utaratibu kwa waandishi wapiga picha wanaotaka kuingia ndani ya pitch, ndani ya uwanja, sorry, ndani ya uwanja, ndani ya uzio ule, ni lazima mpime COVID, corona. Ni protocol za CAF hizo. Lazima mpime. Alafu watu wawekee utaratibu. Nadhani mtawasiliana na TFF watawaambia utaratibu uko vipi. Lakini watu wa cameras mjiandae, hawapimi vipimo vikubwa, sio vile mnavyofikiria. Acheni uoga. Kaniki, acha uoga. Kipimo cha kawaida tu, puani, mdomoni, khalas, sawa mjomba. Acha uoga saizi, maana unaona unatetemeka unaposikia vipimo. Kwa hiyo Jumatatu hiyo baada ya press, na sisi kama Simba tutafanya promotion ya mechi, tutakwenda kwenye vituo vya radio, tutakwenda kwenye vituo vya television kwa kadri ambavyo watu wetu wa masoko wameandaa, tuone namna ambavyo tutakavyoweza kuhanikiza kupitia kwa fans wetu ambao ndio mchezaji bora zaidi wa Simba. Na Jumapili kutakuwa na zoezi maalum ambalo ndugu yangu Chiko atalielezea, linalohusiana na namna ambavyo tumejipanga kuwa na hamasa. Unajua Simba katika timu za Tanzania ndio tunaongoza kwa hamasa viwanjani. Lakini tunataka tufike mahali mshabiki anapokuja uwanjani haji picnic, hasa katika mechi kubwa hizi. Hatuhitaji mshabiki anakuja na korosho na karanga katika mechi kubwa. Tunahitaji mshabiki aje pale ashangilie Simba yake. Wale Waarabu waone lile joto la kushangiliwa liwakabe. Leo nimearifiwa mahali, I'm not sure, sijui kama ishakuja official, kwamba Ahli wanaingia kati ya leo na kesho. Sina uhakika. Sijui imekuja barua official. Wanaingia leo usiku. Saa 6 usiku wanaingia leo. Wanaingia leo usiku. Na nimalizie kwa kuambia sisi tuko tayari, tunawasubiri, watapata mapokezi yote. Waarabu wana msemo wao, wanasema mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Wa Misri sio Waarabu wanasema hivyo. Mfano wako wewe mara 1000. Yaani wewe ukiwa mwandishi hodari sana wa habari au mpiga picha mahiri sana au mtangazaji mzuri kama yule mtoto aliotoa maneno hapa yule wa Azam nani, basi wao wanao mara 1000 yako Waarabu. Ndio maana mithluka uluf, yani mfano wako wewe mara 1000. Kama dada yangu pale, wewe unajiona mrembo sana, kule wako mara 1000 yako Egypt. Ukiwa wewe mwizi sana, kule kuna mara 1000 yako wewe. Ndio maana mithluka uluf. Sasa hapa sio mithluka milioni udadadeki. Wa Misri tunaambia hivi, kule si mithluka uluf, hapa kwa Simba ni mithluka milioni. Mfano wako mara 1,000,000. Wewe uko unajua mpira kuliko sijui nani, si hapa tuna mtu anajua mpira kuliko mara milioni yako. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli. Najua kuna watu wanapita pita kwenye viambaza. Leo imetoka kulalamika, wanalalamika kutwa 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 kucha, asubuhi wanalalamika, mchana wanalalamika, jioni wao kulalamika tu kulalamika. Wanalalamika huko, wanapita kwenye viambaza, wanakwenda kwenye kuombea viwanja vya mazoezi, wanakwenda kwenye viambaza vya hoteli. Tunazo taarifa zao, alafu mtu anafanya hivyo tunamheshimu sana. Hata kuprove nini? Si hatusemi, tunaacha, tunahangaika. Huwezi kuhangaika na watu wafanya uchale. Unahangaika nini? Sisi tunazungumzia ligi ya mabingwa, tuanze kucomplain kushindana na watu. Maana leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya Yanga. Inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si waamuzi tutasusa, unasusa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa, susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi. Kesho tusiposhinda tunajitoa ala, we timu ya juzi mbona uko unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi?
Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana TFF, bodi ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja. Wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani, nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalti za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi nije hapa nikashavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City. Si unalalamika Mbeya City. Wao upige goli 5 refa zote atakataa. Mbeya City wanakuja unapiga 5 atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulalamikia. Cheni bwana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja. Kudadadeki. Cheni bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe golo wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi, tucheze mpira, tucheze mpira. Mpira kulalamika lalamika ushapitwa na wakati. Na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi wala wasitishike, wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalty penalty. Tena wasio na huruma, penalty 3 toa penalty 3, ndio mpira. Penalty 10 toa 10. Haisemi kwamba penalty baadaye balance utoe mwisho 2, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalty 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Alafu mtu huyo huyo anatumika kwenye controversials tu. Unakubali vipi? Hivyo na mimi Simba kila siku kwenye controversial hadi nenda kasemee, mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu, lakini wewe vitu vya vile vya mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe. Mparanganyiko nenda wewe. Na unakubali? Ah, shekhe. Mimi babla tumegombana. Yaani mimi anambia kwenye ujinga ujinga tu ndo ndemie. Kulalamika tu wewe sendi, naambia wewe nenda wewe. He, kila siku wewe tu na wewe ujiongezi shekhe kakaangu. Mbona kwenye mambo ya usajili nini ni mambo yale mazuri mazuri nini? Unakuwa nyuma kabisa huko Mkululu. Onyezwa hapa hata ile press ya Jumatatu bila kupima COVID uingie. Press ya kafu ile ya makochi na makapteni wa timu zote mbili za Simba na Ahly. Kwa hiyo nadhani mnachoweza kufanya ni kwenda kupima kuanzia leo na kesho pale. Na kupima ni vizuri, unajua afya yako. Ni vizuri mkapima. Hii haijalishi kwamba kwa ajili ya press. Ni vizuri mtazijua afya zenu. Kwa hiyo mjitahidi mpime. Na vipimo kama nilivyosema ni vya puani na mdomoni. Wacha uoga. Ile creativity sasa naitaka, ile total war. Hii hatujibani sisi Simba. Tunao watu wazuri wa graphics. Lakini kama tulivyoacha wakati ule wa War in Dar, kuna vijana niliwaona baada ya kutoa ile slogan wakawa wameshaweka wanajeshi mara sijui nani kaweka mtutu. Sasa ile sisi ruhusa. As long as mkiendelea kuitangaza na Visit Tanzania mtakuwa mmetusaidia sana.
Habu mechi Afrika nzima ndugu yangu. Juzi nimesikia pale bungeni waziri mkuu anatoa namba kupitia kwa Ali Kamwe, over 500 million wamewatch mechi ya Simba na Vita. Yes, mpaka beIN Sports ya America. It's not a joke. Wakati wenzetu wanalalamika, kuna watu milioni 500 wanahangaika wanaangalia Visit Tanzania through Simba Sports Club. Sio kitu kidogo. Sasa hii inawezekana ikafika 1 billion. Nakwambia ni Ali anapocheza, alafu Simba tumetoka kushinda ugenini, labda watu bilioni 1 wanaanza kuangalia hii mechi. Visit Tanzania. Tunaenda kutangaza taifa letu kupitia klabu yetu. Kwa nyinyi waandishi, hii iwe fahari yenu. Hii iwe fahari yenu. Na katika hili la Visit Tanzania, toka tumeanza, Dr. Damas Ndumbaro, waziri mwenye dhamana ya utalii, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye mechi ya Simba na Al Ahly. Na leo natoa story. Toto da, toto wasi, Ndumbaro. Leo mna vitu vitu tu. Unaamua leo una flash tu. Una deki. Simba hii. Hii Simba. Kwa hiyo Waziri Ndumbaro atakuwa mgeni rasmi siku ya Jumanne. Hii mechi ni kubwa. Narudia, hii mechi ni kubwa. Sio mechi ya mchezo mchezo. Mmesikia hapa nimeambiwa Ahly wanaingia leo saa 6 usiku. Hebu fikiri, mshawahi kuona wapi mechi bado siku 4 5 wageni wanakuja kabla mechi yenyewe? Yaani namna ambavyo wao wenyewe wana hofu kuja kucheza na champions mwenzao. Maana sio wote mabingwa. Sisi mabingwa kama wao. Hayo yangu ndo hayo ndugu zangu, kama kuna maswali yoyote ruhusa.